Alright. Kitu ya kwanza nasema pole kwa familia na jamii yenye walipoteza comrade. Kama ulikuwa kwa maandamano ya jana na umekuwa ukihudhuria maandamano yoyote, hongera kwako, sababu Kenya ni yetu na ni taifa letu na tunaipenda. Wakati uchumi ya Kenya inaharibika, maisha yetu inaharibika, na wakati sisi tunaumia, waraia wote wanaumia. Ninajua hapa kwa bunge, nikiangalia kushoto na kulia, kaskazini na magharibi, mnaona DCI wamefungua mapua, wanapumua na sisi hii hewa kidogo, na tena wananusa na wanang'ang'ania na sisi hii hewa. Wacha niwaambie, hata mkiwe DCI, mkiwe askari, mkiwe wanajeshi, hakuna utamu wa Kenya kama uchumi ni mbaya, na hakuna utamu wa Kenya kama raia wanaumia. Wewe kwenyu nyinyi yote sio DCI. Maybe ulipata hiyo kazi kama mwenzako mwingine, umempea mapepo ulimi inatoka mate huko nyumbani. Ndio maana hamuna utu.
Nitaangusha hii kamera na utalia.
Why killing people who are protesting? Why killing people who are protesting? Mtu ako na simu. Mtu ako na simu, wewe uko na bunduki. Unamshoot na tena unamshoot kwa matako. Sehemu yenye hata iponi haraka. Na una make sure umepiga matako tabala. Na matako wakati inabomoa, matako inabomoa injini. Injini inaanguka huko na waru mbili, matako inabaki kama inatedhomo. What is that? Saa hii Gen Z ni generation nyingine imekuja. Ile ni generation inaitwa hapana tambua. Ni kugodha na kudonjo. It depends on how they donjo. They godha, alafu wanadonjo. Waligodha gate ya parliament, alafu wakadonjo. Kudonjo kwa Kijaluo ni kuingia, kugodha ni kupiga. Tunajua maisha yetu iko hatarini, tunajua tunaweza ona jua leo ama tukose kuiona kesho, lakini ukweli wenye watabaki nyuma yetu watabaki na maisha mzuri. Sisi ni wazazi, sisi ni wa millennium ama 90s ile wanango ya, hey. Lakini kitu yenye inaendelea sasa hii Kenya sio kitu ya kawaida. Nchi gani uchumi inapanda kila siku on daily basis? You cannot talk about that. Mimi kwanza naambia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, tulishafanya maandamano tukawachia hapo, walifanya venye walifanya, tukanyanyaswa venye ilikuwa, tukanyamaza. Baba, sasa hii raia ndio wametoka nje, na wewe usiongee na usisupport pande yoyote. Tunataka babu remain kama superstar na uremain kama hero. Hii maandamano ya jana, Batman ametoka India, muliona Batman Town kwa hii maandamano ya jana. Hii maandamano ya jana ndio tuliona mtu mwenye ni bulletproof anapigwa risasi mpaka polisi anatoka mbio. Na niliwaambia hii maandamano ya kesho, Gen Z wanaenda State House, kumaanisha lunch watakula wapi? Lunch watakula wapi? Ya pili, mimi nasema hivi, vijana wenzangu, baba zetu walishindwa kukomboa hii nchi, ndio maana nchi inaelekea mahali inaelekea saa hii. Tumeishi kwa giza miaka tangu tupate uhuru miaka 60 mpaka leo hatujakuwa na nchi yenye inaitwa self independent country. Nchi yetu imekuwa tunapangiwa vitu na wakoloni wa Amerika, wa Russia, wa China, wa Korea, ndio wanatupangia vitu. Sababu gani? Nchi yetu imeingishwa kwa mambo ya deni. Kenya iko na nchi ya China, iko na nchi ya Korea, iko na nchi ya sasa haiwezi ongea na iko na deni ya Amerika. Sasa iko ndani ya mtego yenye Kenya ikiongea, watu wa Amerika wanawaambia tupatieni deni yetu sahi sahi. Hamuna. Uko na deni ya mtu 10,000. Anadanganya watu, ukimkataza unadanganya watu, anakuja nataka pesa yangu saa hii. Utamtoa wapi? Hiyo ndio kitu yenye imeshika taifa yetu. 1960 economy ya Kenya ilikuwa watu wa North Korea na South Korea na China walikuwa wanakopa pesa Kenya. Hiyo ilienda wapi? Ya mwisho Nikimalizia, shame on you Kanjo. Shame on Kanjo, sababu gani? Kanjo, mnaona mpaka ofisi yenu imechomwa, bado mnakusanya ushuru. Hii ushuru mnapeleka wapi? Kanjo, mnaona Sakaja yuko na ofisi saa hii na mna pesa yenye mlikusanya jana mlipeleka wapi? Tunataka uchunguzi ifanyike, sababu tunataka kujua juu kutoka jana mpaka leo hizi usiku moja na leo Kanjo ako na katumbo, Kanjo amenona. Ya mwisho, tafadhali polisi, kama kesho vijana watatoka kwa barabara, wacha waingie State House na amani, wakule na amani, watoke. Hapana piga vijana, alafu taifa ya Kenya na comrade na vijana, hii ni generation ya vijana. Muombe Babu Owino mahali yako, sababu kuna DCI wengine inasemekana wanamfuata nyuma. Kama unaenda kushika Babu Owino, vaa mask. Kama unashika Babu Owino, enda kama umevaa mask. Muli abduct Nuru hapa, tuliona kwa video kama Nuru mguu imekaa hivi. Ndio maana ninawaambia kama mko hapa Jacaranda na mnaongea hapa, kuleni. DCI yake kubeba matako hivi, imshinde mtu amsaidie kubeba. Kama Nuru Okanga anabebwa kama gunia.
Asante, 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 asante.